Heavyweight hawapigani sasa hivi.
Wanaitengeneza Yanga.
Sema una saizi misha ajabu, una shida, una matatizo, timu inakupa stress, lakini unanenepa, unatoa wapi mwili huo?
Heavyweight, ngoja basi. Hiyo tarehe husika wanapigana heavyweight. Heavyweight wanapigana, Mnabii Meja wewe mwepesi kujibu. Heavyweight wanapigana kuanzia kilo 100 kwenda mbele.
Tutacheza yale nani yale ya kuna umo umo umo.
Haya sasa nivae ya nini? Nyie mkivaa si ishara tosha?
Ah, twende kazi tena.
Eh?
Ikiwezekana kabisa Mafia Boxing.
Unajua kucheza
Eh?
Huyu
maneno mengi.
Sasa ukinipa mia, huyu ukinipa si hata sekunde 20 afiki
analibu anaujibu Simba huyu.
Sikiliza kwanza, Mzaramo na mpira wapi na wapi?
nitamdondosha. Ulimi unatoka nje.
Mzaramo na mpira wapi na wapi?
Timu gani inacheza vibaya?
Ndio unasababisha Simba iwe nafasi ya tano.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza nishukuru waandishi, nishukuru na ndugu zangu wote ambayo tumeweza kukutana kwa umoja wetu uliopo hapa. Hili jambo sio dogo, hili jambo ni kubwa, lakini pia niwashukuru Mafia Boxing, lakini na watu wa Damu Salama, kwa sababu tunaambiwa hata kwenye vitabu vyetu vya Kikristo na Kiislamu kutoa damu ni jambo la thawabu. Yaani ukitoa damu kwa mtu ina maana umeokoa maisha yake, lakini unaweza kuweka benki yetu ya damu iko ndogo sana, umeona? Sasa tukiweka, kuna watu ambao wanapata ajali na ajali Mungu anaweza kufanya hapo hapo, huenda akapatikana mdogo wako au nani, lakini wewe leo ukihamasisha kutoa damu na benki ikawa na damu pale hospitali yoyote, akawa mgonjwa akafika, kwanza kabla ya kutaka damu anatoa kule kwanza, wanamwekea, wanahakikisha yuko salama, alafu mambo mengine yanaendelea. Uongo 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 kweli Famau?
Uhalisia, uhalisia.
Lakini hapo hapo unapotoa unapata thawabu. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, tujitokeze kwa nguvu sana kwa ajili ya kuweza kufanikisha ibada hii na kujipatia thawabu yako, fungu lako. Unaweza kule mbele kuna kuwa na hesabu, unaweza ukawa na thawabu 10, dhambi 10, 50-50. Ukiwa na 11 huku, ile damu unayotoa ukipata huku utakuwa na zaidi. Kwa hiyo jambo linakwenda. Lakini labda niwaambie tu, niwakumbushe hapa ninapoangalia wengi nawaona dirisha dogo, labda yule mke yule pale mke anasema nani msomani mke nani wewe? Kumbe mimi nimejua mke huyu eh. Labda nimkumbushe amesahau pale kwenye viwanja vya TCC Club tulifanya mashindano Azam, Simba na Yanga ya mashabiki. Umeona?
Azam alifunga mbuzi.
Tulia wewe, wewe unakumbuka, lakini kichwa chako bado hakiko vizuri, kwa hakina sahau. Hapa kuna watu hujawakumbusha. Tulicheza mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga waliibuka kwa ushindi 1-0, lakini ule ushindi walitoka wananyong'onyea mpaka fainali, wao na Azam wameshindwa kucheza kwa sababu walivyoingia ile fainali ni ubabaifu mkubwa, ubadhirifu uliofanyika.
Kwa mkishi
Maana alikuwa mtu bado dakika 10 mpira kuisha, mtu kabakia na kipa mchezaji wetu anataka kufunga, mtu kaja nyuma kapiga bunda kimo cha mbuzi. Watu wa Azam wakasema hey, mpira wenyewe ndo huu. Hao wenyewe wakasema hatuchezi na Azam kwa sababu Azam alicheza na Mafaza pale, wakamuona kikosi chake, wao wenyewe wakanyosha mikono, hatuwezi tena kucheza na Azam, wapeni ubingwa kwa dhambi iliyotokea uwanjani. Mwamuzi walimchukua mshabiki wao. Kwa hiyo hii tunakwenda tuambiane kabisa, kwa sababu sisi wana Simba tunasema tunaenda kuwachenyeta, tunaenda kuwatafuna, tunaenda kuwakukusua, tunaenda kuwakilima. Kwa hiyo hakuna mchezo. Kwanza wajue tuna ghadhabu. Sasa hivi tupo kwenye kipindi kigumu cha mpito, tunasema cha mpito. Kwa hiyo hasira zetu zote kama watatimia pale, wasilete mamluki, maana siku zile walichomeka mamluki, walileta vitoto vidogo vingine, vitoto vya 2016, 2016, 2015. Anaweza kuwa mshabiki, lakini je, ni wale tunaowajua sisi? Mwisho wa siku wanaenda kuokota mtihani, wasiende kuokota mtaani. Tunakwenda tunajuana kabisa, we Mzaramo nani na nani, maneno yanakuwa mengi, hawa wadirisha dogo hawajua, lakini ukimuuliza Abdalla Saidi Chekeche Sekeli atakwambia mido ya mpira iko wapi.
tupo hapa, tupo hapa. Ile tatizo.
Unaweza ukashangaa. Na wakaribisha mashabiki wote wa Ngogwe na wa Simba waje kumwangalia Mzaramo. Wanasemaga Mzaramo ana tumbo, alafu baadaye watasema bwana, kile kitambi chake unafiki, sijui kiko wapi hapa uwanjani, wataenda kukiona vile. Hata mwalimu Yanga siku moja alileta jeuri, tukaenda sehemu moja kufanya interview, tukapewa ball pale, bwana, hebu pigeni control ball, alafu kila mtu afanye madoido. Mwisho wa siku wallahi kataka kuvunja maspika ya watu.
Jaribu tena, labda hiyo umekosea bahati mbaya. Kwenye mpira kuna kukosea, jaribu tena, akapewa. Baraka nakwambia, wallahi ungekuwepo ungecheka mpaka ungelia. Lakini ile clip ipo, naweza kukuonyesha.
Hatujaiona.
Haujaona?
Hatujawahi.
Nitakuonyesha leo hii umjue Mzaramo wa Simba ni nani.
Hatujawahi. Si wewe.
Napiga danadana huku napiga magoti, mpira haujadondoka nainuka nao.
Umemaliza.
Nimemaliza nini?
Umemaliza.
Nakwambia wewe, wewe hujacheza hata mpira.
Wewe sikiliza.
Mimi zamani wakati nacheza niko Panama, tunacheza ligi daraja pili, kila faulo watu aenda yeye, kila nikipiga imepitia kwenye kwapa ndani.
Labda hujanifuatilia. Sikiliza. Sikiliza, ingia YouTube, ingia YouTube. Nenda ka Google Uchebe Yanga ni nani? Umenisikia? Enzo Maresca anatafuta mimi niende pale.
Tutakuona. Mzaramo anasema, sijamaliza, ndo nakaribia kumaliza.
Sikiliza, umemaliza.
Siongee.
Mzaramo anasema zitendwa mbali zilongwa mbali. Tarehe 21 hapo tupo karibu, tutaenda kuonyeshana nani zaidi. Asalamu alaykum.
Mzaramo, naomba kuuliza Mzaramo. Naona unaendelea kunenepa, una furaha. Unaitoa wapi furaha?
Labda kuna sehemu sijapita, ngoja basi, subiri kwa, au mnataka tuweke boksi hapa hapa?
Bonge una pointi uliongea.
Ngoja kwanza, ngoja.
Maana mimi nawaweza nyie wote.
Ah, toka hapo bwana wewe. Wewe. Ngoja. Ngoja.
Naweza kuwamaliza wote.
Sikia. Sikia, ngoja kwanza.
Mimi wote nawaweza hawa. Hawaniambii kitu hawa.
Hebu sikiliza. Kweli kweli. Kwanza. Oya.
Yaani unasikia?
Oya, sikiliza. Ngoja kwanza. Ngoja.
Wanasemaga nini?
Ngoja.
Ngoja tulia. Siwezi hapa hapa. Ngoja nimalize.
Dakika mbili ushamaliza.
Nini bwana?
Sio press yako.
Msungu msungile
Weka mic yako.
Wewe unakuja leo kwenye football.
namaliza shughuli.
Kaa hapa, kaa hapa, usiondoke. Kaa hapa.